Anasema wote ndani, mama ameshalipia. Yaani kwamba kama wewe ni Mtanzania hauna haja wala sababu ya kuweza kubaki nyumbani, hasa kama upo karibu kabisa na uwanja Benjamin Mkapa, kwa maana ya karibu na jiji hili la Dar es Salaam. Mvua, baridi, upepo sio shida za Watanzania kwenda kuishabikia timu yao ya taifa. Mimi naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trend na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. Niko na ndugu yako hapa Fumau Mshairi bana, uliwahi kumzoea kumuonaona kwenye wananchi wakiwa na jambo lao, leo amekuja kwenye jambo la taifa, jambo la timu ya Tanzania. Uko vizuri?
Niko bien, nipo good kabisa. Ramadhani karimu.
Nikajua nikasema leo sitamuona Fumau, mvua inanyesha, Ramadhani nini, mechi saa 2 usiku.
Yani hata kama kingeshuka kiangazi sijui nini, ningekuja kwa sababu jambo la kitaifa muhimu kuja kusupport. Yeah.
Na umefika.
Alhamdulillah nimefika salama. Tunasubiria tu muda wetu ufike tukalimwage.
Imani ni kubwa sana kwa timu ya taifa eh?
Imani ipo kubwa. Nasema tulisubiri sana, leo siku imefika. Uganda hawezi pona, Lupaso atapasuka. Watatusamehe sana, Afukoni twaitaka. Tanzania, Tanzania twaitaka Afukoni. Na watake wasitake, Uganda atapasuka. Ama zetu ama zake, Afukoni twaitaka.
Yaani ama zake Uganda ama za Tanzania.
Afukoni sisi twaitaka. Anaanzaje kutoboa kwa mara nyingine?
Alafu Uganda kama tuna bahati naye hivi kwa sababu mechi ile tulitinga AFCON tukiwa tunacheza naye hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nakumbuka Simon Msuva aliwatungua nani, Erasto Nyoni, mfungaji mwingine nani, Morris Ambrose. Kwa hiyo leo kazi wanayo. Sababu tukishinda hapa moja kwa moja Afcon ile inanukia. Kwa hiyo mapema sana.
Hebu zungumza na yule Mtanzania ambaye yuko nyumbani anaweka sababu kwamba mvua, mimi sijui nini, siwezi kwenda uwanjani.
Hakuna mvua bwana, asete kisingizio. Hii jambo la kitaifa. Hapa kuna wachezaji wengi mchanganyiko wa sijui hapo wakina Ruvu, hapo wakina nani, wa Mtibwa, wa Yanga, wa Simba, wa nani. Kwa hiyo jambo la kitaifa, kama una uwezo unakuja kwenye mechi yako ya klabu na mvua inanyesha unashangilia na unaanzaje kukosa mechi ya kitaifa? Ndo muda ndo huu basi. Kama upo nyumbani na sasa hivi unanisikiliza kupitia Mpenja TV, njoo. Welcome, you are welcome.
Muda bado, kwa sababu utakuja kushtuka kwamba nenda uwanjani alafu uwanja umejaa, unajua.
Ndo hapo. Mimi nimewahi mapema hapa. Mapema tiketi yangu ya VIP safi kabisa. Lazima niangalie burudani kabisa.
Yaani Fumau Mshairi yeye hana shida, hataki shida. Amekata tiketi ya VIP na amefika tayari uwanjani. Wewe ni nani bana? Waite tena.
Narudia tena jamani, Benjamin Mkapa inakusubiri wewe. Uganda leo inabidi asitoboe. Kwa hiyo Mtanzania unayebaki nyumbani unasubiri nini? Njoo uone pira la Taifa Stars wanavogusa moja.
Moja moja.
Anaanzisha Manula, anampa Job Dickson.
Hivi kwa hiyo ushampa beki wa pembeni kule.
Ni shamba beka pembeni.
Jo.
Wewe si unaona kazi aloifanya kule Misri? Kwa hiyo muhimu kabisa. Yaani hiyo haina maswala kabisa. Anaanzisha Manula, kampa Job Dickson, Himidi kaichukua kaitupa kwa Simoni. Anaanzaje kutoboa Uganda?
Maana kumbe inakuja hadi kwa timu ya taifa.
Inakuja.
Hebu tupe tena.
Inakuja kabisa. Anaanzisha Manula, anampa Job Dickson. Himidi kaichukua kaitupa kwa Simoni.
Nyingine.
Simoni kaikamata yeye kaiweka kati. Ikamkuta Samata kapiga bonge mshuti.
Wamekaa. Uganda kwa sheria watoke.
Wamekaa kabisa. Anaanzaje kutoboa? Hawezi kutoboa kabisa kabisa. Yaani
Hebu wape moyo pia wachezaji. Kuna wale ambao pengine wanasema tutatoboa kweli, kwa sababu Watanzania wengi ni kama wamewapa imani.
kutoboa kupo, kwa hiyo wao wasiwe na mashaka. Wachezaji sisi tunawaamini wachezaji wetu. Wachezaji wetu tunawaamini kama wameweza kufanya wonders katika uwanja wa ugenini Misri, wanashindwaje kufanya Benjamin Mkapa? Kwa hiyo sisi tunaamini, tunawaamini wao. Kwa hiyo mimi swala langu nalia na mashabiki wajitokeze. Hakuna mvua hapa.
Yaani hakuna mvua, waje. Bora tuloane kwa swala la kitaifa.
Wakisema mambo ya futari, futari zipo hapa nje ya uwanja.
Iftari zipo, iftari zipo. Iftari zipo, tutafuturu. Hata ukifuturu maji utaenda kufuturia nyumbani. Shangwe. Kwanza pila la Taifa Stars moja hapo ni iftari. Kwa hiyo ukishaangalia ile pila hata kama hujafuturu, mpira ukishachezwa ushashiba tayari. Na una balaa kabisa.
Leo wakikosekana sana Uganda ngapi?
Uganda ikosekana sana goli 3. Goli 3.
Yaani hapo ndo wamepona pona
Simon Happy God Msuva kama kawaida yake lazima ataingia kambani, hilo halina shaka. Tunamtegea Bwana Samatta naye afanye maajabu. Na wengine wakina Abdul Karim Suleiman Sopu. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu ya taifa, insha Allah tutatoboa.
kabisa bana. Na mimi nimefika hapa, Fumau tayari yuko hapa, timu nzima ya Mpenja TV tayari tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mfululizo wa matukio. Maana Fumau, tutakutana baada ya mechi.
Naam. Asante sana.
Asante. Huyo ni Fumau mshairi, ameweka shairi lake hapo kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, na tayari watu ni wengi, Watanzania ni wengi ambao wanaendelea kumiminika hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndani kuna watu, nje kuna watu. Wewe nyumbani unafanya nini? Njoo uipe sapoti timu yako ya taifa ya Tanzania. Mechi ni majira ya saa 2 kamili jioni. Kama Taifa Stars ikishinda, basi itakuwa inajiweka kwenye nafasi nzuri ya kutinga AFCON. Hakuna shida kabisa. Mvua imekata, njoo uwahi siti yako. Ikifika muda watu watawahi bana, utakosa pa kukaa, utaanza kuwapa lawama watu. Mimi naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trainer, yeye ni Mpenja TV. Nikwambie habari za Zahoro Matelefoni, wanauza simu mpya original, wanapatikana pale Kariakoo China Plaza floor ya pili. Nenda ukajipatie simu original.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.